Maana wakituomba ruksa kwenda kucheza na watoto wa jirani na tukawaruhusu, wana uwezo wa kubakwa au kulawitiwa. Tuwafiche wapi watoto wetu? Maana tukiwapeleka mashuleni kupata elimu kwa ajili ya kesho yao, wanakuja maanti wasiojulikana na bila hata ruksa ya mzazi, walimu wanawakabidhi watoto wetu. Wengine wananyanyasika mashuleni, wanapigwa, wanaumizwa, wengine wanabakwa, wengine wanalawitiwa. Swali langu ni moja tu leo, tuwafiche wapi watoto wetu? Maana mzazi kama mimi ambaye nina mtoto wa miaka 2, najiuliza mwanangu ataenda shuleni? Nitamruhusu aende akacheze na watoto wa jirani? Najiuliza maswali haya kwa ajili ya future ya Jay. Je, ningekuwa mimi sina support system au familia ambao inanisupport kuweza kukaa naye nikienda kutafuta riziki, ingekuwaje nikimwacha na house girl? Je, yule single mother ambaye hana support kama mimi, mtoto wake au watoto wake, anajisikiaje kuwaacha na mtu asiyemjua? Kwa na swali moja tu leo, tuwafiche wapi watoto wetu? Tuwafiche.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.